Mtazamaji, so tuko hapa kwenye tawi la wakali wa Mzinga. Hawa ni wanachama wa Dar es Salaam Young Africans ambao wanatarajia kuondoka usiku huu kuelekea kule Dodoma. Tunapiga stori mbili tatu hapa kwa sababu mtani sio muda mrefu sana, mtani mwenzao ametoka kwenda kucheza mchezo wake na JKT Tanzania uliotamatika kwa goli moja la dakika za jioni kabisa likiwekwa naye Charles Ahoua ambalo kwa njia ya mkwaju wa penalti. Bwana, uliona ile goli kwanza?
Mimi niseme wana mtangazaji Mula, mpira kweli una matokeo matatu, lakini ndugu zetu hawa wanayafosi haya ili tokeo moja. Wao wanaona mpira una tokeo moja tu kwao, sababu hata mazingira halisi ya penati iliyoonekana kwa kweli haikuwa fair, lakini kwa sababu kwamba refari ndo wameamua kuipiga ile penati. Lakini kwa kweli ndugu zetu wana safari ndefu kwenye mpira huu wa Tanzania, na ndio maana wanapokuja kukutana na sisi huwa tunawapiga bila huruma, sababu refari ameshaamua penati, lakini mazingira ya penati yalikuwaje?
Ina maana ile sio penalti ile. Lakini mtu sikamvuta.
Sawa, kwa sababu refari mwenyewe alionekana wazi kabisa yuko upande mmoja, kwa sababu faulo nyingi zilipigwa upande wa JKT, sio Simba. Wewe kama uliangalia ule mpira, angalia ule mpira, faulo zilielekea wapi?
JKT Tanzania.
Hey,
Lakini si walikuwa wanafanya madhambi.
kwani Simba walikuwa wafanye madhambi? Refa sikuwa na peta tu. Maana yake nini? Maana yake kwamba yeye alichokuwa anategemea kwamba Simba ishinde ile mechi, na kweli wameshinda. Lakini cha msingi mimi niwaambie waendelee kuwanyanyasa hao. Wakija kwangu mimi sina huruma nao.
Ina maana kumekuwa na mbeleko sasa hivi.
Hiyo ndio shughuli yao ambao wao wanaamua. Kimpira hawawezi, kwa sababu mpira unatakiwa ucheze uonekane, timu inaangalia, timu inafanya nani. Lakini wanacheza tu kijanja janja, kiuniuni, matokeo yake ndio yametokea yale.
Ilionekana wanashindwa kuwafungua, ilionekana vile vile baada ya kufanya sabu mwalimu wa JKT Tanzania ya kumwingiza John Raphael Bocco kama alienda kuwasaidia Simba hivi.
Hiyo sio kweli, sio kweli, ila uwezo wa Bocco maanake uwezo wake umeshuka. Cha msingi ni kwamba wale wa JKT ni timu ambayo imesheheni vipaji. JKT wamecheza vizuri mpira ule na waliingia kwa maelekezo kwamba wanatakiwa wa balance Simba ni timu aina gani, na walifaulu. Isipokuwa tu wao Simba kama Simba kutokana na jitihada wanazozifanya ndio matokeo yamekuwa yale. Lakini mpira leo JKT wamecheza mpira mzuri. Sababu JKT katika hali ya mafanikio yao wana mechi 5 mfululizo hawajafungwa hata goli moja. Sasa leo wanaingia pale, maana yake kwamba kama vile refari alikuwa na maagizo. Ndio maana tunasema muda mwingine mpira wa Tanzania huu marefari wawe makini.
Kwa hiyo alikuwa anatembea na refa mfukoni.
Inawezekana pia kwa sababu refa alikuwa anaangalia upande mmoja. Unapoangalia upande mmoja, mtoto wako wewe ndio anafanya kosa, wa kwangu mimi hana kosa. Unategemea ni nini kinachotokea? Mimi lazima nilalamike. Lakini kwa bahati nzuri JKT wamekuwa watulivu, hawakufanya fujo, isipokuwa wao tu wakifanyiwa yale ndio anakuwa yana kelele. Mpaka muda huu saizi ungeona mitandaoni Simba kaonewa, sio goli la mkono, sio nini, maneno yanakuwa mengi. Yaani wao kwao ni sawa, kwa wenzao kwao si sawa. Lakini mpira wa Tanzania marefali ni binadamu. Lakini refari yule leo mimi nakiri kwamba yule amewanyonga. Hakuwa happy sana. Refari yule amewanyonga. Hakuwa kwenye mazingira ambayo kusema atimize ahadi ya dakika, atimize ahadi ya sheria za mpira wa Tanzania. Sababu mpira una kanuni zake. Umeona?
Sasa wananchi, sasa inaonekana mmeumia sana kwa matokeo ya leo, lakini hapa mpo katika safari ya kuelekea Dodoma.
Ndio.
Mnaifikaje Dodoma?
Bwana ndugu mtangazaji, nataka nikwambie mimi Simba ni kuku yangu, kuku wangu. Simba ni kuku wangu ambaye atatoka asubuhi, jioni atarudi. Hilo mimi siwezi kupinga popote. Kwa hiyo mimi siwezi kuumia kwa matokeo yake yeye leo. Atafanya anachofanya, lakini mwisho wa siku atakutana na mimi.
Yuko mbele kwa pointi 4, lakini
Mimi kesho nacheza bwana. Mimi naona unaona tawi langu.
yuko mbele kwa pointi 4.
Nasema hivi ana pointi 4. Umeona tawi wakali wa Mzinga liko safarini linakwenda Dodoma kuchukua pointi 3. Kama tawi linakodi gari mamilioni ya hela kwenda Dodoma, unategemea tunaenda kufuata nini?
Pointi 3.
Si unafuata pointi 3.
Lakini mpira una matokeo matatu pia.
Kwangu mimi, kwa namna ya timu yangu ilivyo, nina hakika kabisa Dodoma ana lolote.
Kwa hiyo unampumulia mtani.
Vizuri sana, na yeye anajua. Na jitihada anazozifanya anajua mimi nakuja.
Uone sasa anaenda kuicheza mechi yenu kesho.
Namkaribisha. Kashacheza nyingi. Lakini sasa hivi sasa tumemwambia atulie.
Hamuoni mnaenda kula zabibu kesho?
Mimi zabibu siwezi kula, zabibu nitanunua. Sio kula.
Zabibu nitanunua barabarani, lakini yule nampiga.
Hawezi uoni kama anaenda kukupa kwa anakupa goli tatu, anakupa kipigo.
Sio wale, sio wale. Labda itokee muujiza Mwenyezi Mungu yashuke ndio anipige goli tatu.
Kwa hiyo kilio kimehamia kwa marefali sasa hivi.
Kilio akijamii kwangu mimi sina kilio lolote chochote.
Mtani sana bebwa.
Mimi nazungumzia kwamba wenzetu kwa mpira wanaocheza na namna ya matokeo wanaoyaforce hatofika mbali.
Ni muda mwafaka na nyinyi sasa kuangalia mtani anacheza cheza vipi.
Wakumbuke, mimi nataka niseme, mimi sina haja ya kumwangalia yeye kwa 100%. Akumbuke kwamba yeye yuko katika mashindano ya kimataifa. Kule hakuna mbeleko. Kule kuna watu waliosoma na kuna watu subiri basi. Subiri basi. Nisubiri, kuna watu ambao wamesoma na watu ambao wana uwezo wa kuchezesha mipira. Sasa leo kama wanategemea jambo kama hili leo, ujue kwamba wanaenda kuferi.
Yeah.
Wanakwenda kuferi. Sisi tunacheza mpira ambao ule wa kitabu na wao wanajua.
Eh bwana, niko hapa Kongowe Mzinga na hawa ni wakali wa Mzinga. Safari ni moja tu ya kuelekea Dodoma. Mimi niwatakia safari njema.
Bwana, mimi nashukuru.